Wataalamu wa mambo wanasema raha ya mzazi ni kula matunda ya kijana wake. Yaani kama ana binti anapaswa ale matunda ya binti yake, kama ni kijana anapaswa ale matunda ya kijana wake, kwa sababu trust me, wanatufanyia vingi vizuri, lakini hawatarajii kupata malipo. Yaani wenyewe wanatenda kwa nafasi yao, lakini ikitokea umefanikiwa wakala matunda yako, basi inakuwa raha kweli kweli kwao. Na ndio maana nikaona nisipige story na Chino Kid peke yake, nije kwa mama na baba Chino pia. Wao wanajisikiaje? Matatizo alipomkuta kijana wao ilikuwaje na nini? Niko hapa nyumbani kwa Chino bana, wametukarimu vizuri kweli kweli, tunapiga story bila shida yoyote. Mimi niko na Mtash Motors, hao wako Wakachube Road Makumbusho, lakini pia niko na Webline Computers, hao wanapatikana Kariakoo. Kulia kwangu ni mama Chino Kid na kushoto kwangu ni baba Chino Kid, na mimi si mtoto wa Kitanzania. Anza na baba bana, heshima yake, kichwa cha familia. Mzee kwema, heshima yako.
Kwema kabisa. Marhaba mwanangu.
Uko sawa kabisa?
Niko vizuri kabisa kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote.
Oh yeah?
Sasa.
Hongera sana.
Asante sana.
Ah, naona rozali kubwa sana.
Hiyo ni upendo wa Mwenyezi Mungu kwa sababu mwenyewe nilikuwa sipo, wife alikwenda kanisani kwa sababu kule sisi maombi tuna kawaida, ukifika kule kuna vitu ambavyo vya msingi unatakiwa vifuate, unavinunua na unanunua.
Hakika, hakika.
Na nilifika wakati ninaumwa natoka Morogoro Ifakara, akanikabidhi mke wangu akanivisha, nikafarijika kwa sababu nikaona kumbe bado tuko wawili yani.
Umependeza, umependeza.
Kama hivyo naona nipendeza na kwa ajili yake na yeye mwenyewe.
Hongera sana.
Asante sana.
Niambie kwa mama bana, mama heshima yako.
Marahaba.
Huwa napenda muda wote unatabasamu. Uliambiwa ni silaha kubwa sana kwenye maisha. Silaha kubwa ni kutabasamu.
Ndiyo.
Oh yeah?
Yeah.
Umependeza sana Lozali, Dela, safi kabisa.
Asante, nashukuru.
Hivi hapa mmehamia muda gani hapa?
Hapa tuna miezi huu ni wanne unakaribia au watatu.
Wanne. Au wewe ulianzia kuishi kule Goba?
Tulianzia Goba.
Na mzee wote mlikuwa pamoja?
Mzee alikuwa nyumbani kipindi hichi.
Ah, okay. Okay.
Afu baadaye akaja, tukawa tumehama wote tukahamia Tegeta.
Tumeona Chino amenunua magari mawili, watu wakasema ah, mashallah, ameweza tena.
Ndio.
Nikasema nisipige story na Chino peke yake, nipige na wazazi pia.
Ndio.
Ili wazo la kusema anunue magari ya gharama kweli kweli mawili kwa mpigo lilikuwa kabla au na nyewe wenyewe wamewa surprise?
Yani sisi ametusurprise kwa kweli.
Ah, okay.
Tulikuwa hatujui kama alikuwa amepanga mipango hiyo.
So wewe umejua lini? Mimi nimejua jana mwenzako.
Mimi siku ambayo ndo analeta hilo gari ndo anatuambia tu mama mjiandae. Tukawa tunashangaa tujiandae nini, ndo tunakuta anakuja nayo magari mawili.
Okay.
Kwa sababu mimi nilikuwa sipo, nilisafiri kama wiki mbili, nilikuwa nimeelekea Morogoro.
Nyumbani.
Baba alikuwa anaumwa hapana Morogoro mjini.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tumeenda kwenye matibabu, ndo tumerudi, yani hata wiki haijamalizika tangu turudi siku ya Jumapili ya Pasaka.
Okay.
Kwa hiyo wakati anapanga hiyo mipango sisi hatukuwepo.
Poleni. Okay.
Tunampongeza na tunazidi kumuombea kwa kuwa na mawazo makubwa zaidi ya, yani zaidi na zaidi.
Oh yeah. So, niambie mzee wangu, kijana wako anafanya vizuri na hakika tumepiga naye story pale, anasema mafanikio yake anataka kushare na ndugu zake, wazazi wake pia. So it's definitely mnayafaidi kabisa mafanikio moja kwa moja. Kuna shughuli nyingine unafanya au sasa hivi kidogo na wewe umestaafu uendelee kula matunda?
Hapana, shughuli sasa hivi sifanyi kutokana na afya. Afya yangu sio rafiki, lakini kabla hapo nilikuwa nafanya shughuli zangu. Baada ya kuona afya yangu sio rafiki, bwana amenizuia kwamba nisifanye shughuli zote mpaka ajue afya yangu iko vizuri.
Ah, Chino, eh? Ah, okay.
Na mtoto akaniambia, baba, sasa hivi usifanye kazi yoyote mpaka nihakikishe na kuhudumia afya yako inakuwa sahihi na urudi ili tujue ni kitu gani wewe uweze kukifanya na wewe. Kwa sababu sisi katika familia sasa hivi tushampa mwongozo. Mwongozo tumpa sisi kwamba kwanza ahakikishe awaweke ndugu zake kwenye mazingira rafiki. Kila mtu ajue mahali pake anapofanyia shughuli, and then kesho na kesho kutwa yeye asipate tatizo tena. Kama mtu anaumwa basi tumtegemee yeye, inakuwa sio vizuri. Na kwa sababu ameelewa na amekubali na taratibu hizi zinafanyika, lakini sasa haziwezi kufanyika taratibu hizo kabla mimi afya yangu haijakuwa vizuri, kwa sababu ndo ndiye mzee wa kichwa cha familia.
Yajetengamaa. Okay.
Ndo kwa maana
Mara ya kwanza wakati wanawakutanisha pamoja kwenye interview mama na baba, mlisema mlitengana mara ya kwanza, lakini sasa hivi naona kama mko pamoja. Mmerudi kuwa pamoja au?
Hapana, sisi hatujatengana.
Okay.
Unajua kutengana, neno la kutengana maana yake kwamba wewe na mimi tumegombana. Kwa hiyo yeye anakaa kwake kwa sheria ya Roma Catholic kwamba tumetengana, yeye sio kwamba yani tunatengana labda jinsi ya kukaa, lakini sio kutengana kwamba mke na mume.
Ah, okay.
Basi sisi tu kama kawaida vile vile, isipokuwa shughuli zetu sisi huwa tuna sisi ni ndoa ya kanisa Roman Catholic.
Ah, ilikuwa ndoa ya kanisani. Okay.
Yeah.
Okay, I know.
Kwa hiyo Roma sheria zake haziwezi mwachani mpaka otherwise mimi nimekufa, labda yeye amekufa, naweza nikawa, lakini itategemea na wewe mwenyewe akili yako ikoje.
Amwachani.
Umeshaona mwenzio amefariki labda kwenye umri fulani, bado utaija kuoa, unataka kuoa nini? Watoto kama huna watoto usema labda hata kama ikiwezekana, ukiona kwamba una sababu kuoa, kama una ndugu zako watoto wako, huwezi kuweza wewe peke yako, kuna baba mkubwa, baba mdogo, hawezi kuacha na wao, itategemea kwamba ulikuwa unaishi nao vipi.
Okay, so niambie mzee wangu, wakati Chino Kid amepata matatizo, wengi walihusianisha kwamba kifo cha rafiki yake ni yeye alimtoa kafara ndugu, yani maneno yalikuwa mengi, walihusianisha na uchawi. Hii kwako ilikuwaje kama mzee wa Chino?
Kusema ukweli, kwa sababu sisi tunaamini na imani sana ya dini, huwa najua chochote kinachofanyika hamna mwenye fursa ya kukitoa zaidi ya Mwenyezi Mungu. Sasa pamoja na maneno ya kusikia watu, mimi hayakunitia hofu sana, ila kwa sababu yule ni mtoto anaweza kujisikia hofu. Mimi siwezi kuwa na hofu kwa sababu najua hakufanya yeye, na hata kama mahusiano sio mambo ya uchawi sijui, lakini mimi mtoto wangu sijamweka kwenye mazingira haya, na hata mimi mwenyewe hapo unaniona, wala mke wangu, sisi hatuna historia ya kwenda kwa mganga kienyeji ama kupiga ramli, sababu tushajua tatizo la vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatuhusiani navyo. Kwa hiyo kumshirikisha kwenye labda kwamba yeye amefanya kitendo chake kwenye mtu ni imani zao tu, kwa sababu kila mtu ana imani yake jinsi anavyoona, na kila mtu kwenye matukio yake. Ukiwa na matukio sana kwenda kwa mganga kienyeji, ukiwa na matukio sana kwenda kwa shehe kufanya rubadisi nini, utakuwa akili yako siku zote na utakosa hata kuwa na maendeleo mengine, kwa sababu akili yako yote utakuwa unafikiria vitu kama hivyo. Lakini hamna mwenye passport ambayo ya kumfanya mtu atoke duniani, ni Mwenyezi Mungu peke yake ndio anajua roho yako aliyotengeneza. Siku aliyotengeneza kuwepo mchawi, hakuwepo shetani, alikuwa yeye mwenyewe jinsi alivyoumba anajua yeye mwenyewe, na hata kuondoa ataondoa jinsi anavyoona mwenyewe.
So wakati matatizo yale yanatokea, wewe na Chino Kid mlipokuwa mkiongea, yeye alikuwa anazungumza nini?
Yeye alikuwa anazungumza, baba, mimi limetokea tukio kama hilo, mimi kwangu geni, sijawahi kuliona. Kwa hiyo kidogo linaniambia usio na wasiwasi mwanangu, kwa sababu mimi mzazi, sisi wazazi tupo hai na ni wajasiri. Hatuwezi kutetereka na vitu kama hivyo. Tunajua kifo kinapatikana muda wote na saa yote. Sio huyo tu, hata wewe usiendeshe gari unaweza ukaingia ndani kwako na lala moja kwa moja ukaondoka. Kwa hivyo tulia, tuangalie nini kinachoendelea. Ila Mwenyezi Mungu mimi najua atakujalia na tutaendelea kuwa na maisha mazuri kama jinsi ilivyo.
Okay. Kwa upande wa mama, nafikiri wewe ulianza kukaa na Chino kabla ya mzee, na yule kijana aliyefariki pia ulikuwa unamfahamu, alikuwa anakuja nyumbani sana.
Sio alikuja, tulikuwa tunaishi pamoja.
Kwanza alikuwa anaishi nyumbani pale.
Tulikuwa tunaishi kama familia.
Alikuwa ni kijana wa namna gani?
Alikuwa kijana mzuri sana, mstaarabu,
Na Bill ya?
tulikuwa tunaishi naye vizuri, yani ni familia. Tulikuwa tunaishi kama familia. Sisi wenyewe tuliumia sana baada ya kusikia hilo tukio limejitokeza. Kwanza huwa ninajisikia vibaya sana naposikia vitu kama hivyo ambavyo watu wanaviongea. Na kitu kingine ambacho mimi huwa najiuliza maswali sana kiasi ambacho watu wanakiona kwamba eti, yani huwa najiuliza maswali hivi. Swali langu huwaga naliuliza hivi. Watu wanafikiri kwamba mtu akipata kitu ni lazima aingie, yani mafanikio yake ni lazima apitie Freemason. Sasa mimi nauliza swali, Freemason na Mungu ni nani mwenye vitu? Ni Mungu. Sasa kwa nini mtu akimtegemea Mungu akipata inaonekana Freemason ana nguvu zaidi, kwamba inaonekana yeye ndio mkubwa yani wa kutoa vitu? Kwa nini?
So hizi stories za kwamba Chino ndo alifanya hivyo kwenye hiyo ajali, wewe pia zilikufikia?
Zilinifikia na nilishakuja, watu walikuja kuniulizia kuhusiana na hili. Yaani niliwakatalia. Nikamwambia hicho kitu Chino hajakifanya kwa sababu kipindi Chino sisi tulikuwa hapa tunaishi Dar es Salaam na Chino. Tukaondoka tukarudi nyumbani tukamwacha Chino hapa. Yeye akasema mama niacheni mimi napambana na maisha yangu. Wakati huo sisi tumeondoka tulimwacha yeye yuko shule, yuko form 2. Baadaye akaja bahati mbaya hakuweza kumaliza, akaishia form nani, aliishia form 2 ndo akaingia huko.
Tukamwambia sasa sikiliza, sisi tunarudi nyumbani, wewe unabaki, utafanya shughuli gani? Akasema mimi shughuli ambayo naifanya, alikuwa ameanza mambo haya ya kudensi na nini na nini. Kabla hapo alikuwa kwenye mpira, akaja akaacha, ndo akawa kwenye kudensi. Nikamwambia mwanangu, hiyo tasnia ambayo unayoingia kuwa makini nayo. Kwa sababu nilikuwa na awe makini kwa sababu najua vijana wengi wanapojiingiza huko wanafikiria kwamba mafanikio yanapatikana zaidi kwenye hiyo njia ambayo wanayosema sijui Freemason sijui nini nini nini.
Kwa nini ulikuwa unamwambia awe makini?
Sijui anaelewa vizuri. Lakini nilimwambia Mungu peke yake ndio anayeweza. Huko sitaki uingie. Na ilikuwa hata nikiwa nyumbani kila wakati nilikuwa nampigia simu. Chino, pambana kwa kumtegemea Mungu. Sitaki nikusikie unaenda kwa mganga. Sitaki nikusikie sijui unajiingiza sijui wapi. Mafanikio ni Mungu peke yake ndiye atakayekupa.
Na kipindi ambacho Nabil amefariki na stories zinasema Chino ndo amefanya mambo hayo na nini, wewe na Chino mlikuwa mnazungumza nini?
Chino na yani ninaamini kwa sababu gani? Kabla ya hili tukio mimi nilijikuta nimeanza kufunga. Kabla ya wiki moja kutokea hilo tatizo, nilijikuta nimeanza kufunga. Naona eh? Nikiwaombea, nikiziombea safari zao. Siku ambayo kama kesho Chino anaondoka, kama leo hivi siku ya Alhamis, Chino alikuwa ametoka Zanzibar, akarudi, akapitia kanisani mwenyewe. Alikuwa ametoka kwenye show nafikiri. Akapitia kanisani mwenyewe, akajikabidhi, akasali, alivyomaliza akarudi bila mimi kujua. Sijui unaona jinsi gani Mungu anavyo connect vitu.
Nakuelewa.
Amerudi siku ile Alhamisi, Ijumaa ndo anajiandaa na safari. Siku ya Ijumaa ambayo ndo anaondoka, nilipiga magoti, nikawaita, nikawaambia tusali pamoja.
Akiwepo na Nabil.
Na Nabili alitoka, alikuwa ametoka, ila alikuwepo kakake.
Okay. Ambaye ni Posh. Mwingine.
Kakake mkubwa anaitwa Saidi.
Okay.
Naye alikuwepo kwa sababu kulikuwa kuna magari mawili, naye ni kakake ni dereva.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa Nabili aendeshe hilo na Saidi aendeshe hilo gari nyingine. Ila wakati huo Saidi alikuwa, marehemu alikuwa hayupo, alitoka, alikuwa amekuja kwa ndugu zake hapa kwa kina Poshi.
Okay.
Wakati huo sisi tuko Goba sasa. Kwa hiyo wale wote waliokuwepo wakawa wako busy sasa kuingiza mizigo kwenye gari. Nikamwambia haina shida. Nikapiga mwenyewe magoti peke yangu, nikasali, nikawaita wote waliokuwepo niliwabariki. Isipokuwa marehemu ndo alikuwa hakuwepo ile siku. Lakini hata kipindi cha nyuma ambacho nilikuwa nasafiri wote nilikuwa nawabariki, wanaenda salama, wanarudi salama. Naona. Sasa kwa siku ile yeye bahati mbaya hakuwepo. Kwa hiyo wakati wanafanya hiyo safari hakuna aliyekuwa ametegemea kwamba itatokea kitu gani mbele. Na nashukuru sana kwa sababu siku hiyo hata kaka yake alikuwepo wakati hiyo ajali inatokea, alikuwa ameshuhudia. Umenielewa? Kaka yake alikuwa yuko nyuma, yeye alikuwa yuko mbele.
Na wakati hayo yote yametokea, tuliona kuna nyumba Chino alikuwa anakujengea akamkabidhi Mama Nabil. Ulifika kule kwa Mama Nabil?
Nilifika.
Na wengine walikuwa wanasema kwamba Mama Nabil alikuwa hataki kuongea na familia hii kwa sababu kama alikuwa anaumia.
Si kweli, si kweli. Sijui, labda aliongea kipindi ambacho mimi sikuwepo.
Hakuongea yeye, ni watu mtandaoni ndo wanasema.
Tuliongea naye vizuri, na kwanza mama yake hayuko kama watu wanavyomfikiria. Ni mtu wa dini sana, Mama Nabili.
Mama Nabil.
Yeye alilipokea na kuamini kwamba ni Mungu mwenyewe ndio amefanya nini?
Amelileta.
Ameliamua. Na tunaishi vizuri mpaka sasa hivi. Tunafuatiliana. Yaani na huyo kijana wake mwingine wa kiume Saidi, tuko naye hapa.
Saidi. Au ndo huyo nimemwona hapo nje? Ndio yule alokusalimia amevaa nguo nyekundu.
Ndio huyo tuko naye hapa.
Okay.
Kwa hiyo kwa kweli unajua mitandao inapotosha sana vitu vingi. Mimi nachowaomba watu wasio wanapenda kusikia vitu vya kwenye mitandao.
Okay.
Sio vya kuviamini hata dakika moja.
Okay.
Kwa sababu kwanza ukisema uvifuatilie sana vitu vya kwenye mitandao, mnaweza hata
Kagombana.
mkagombana kwa kusikiliza vitu vya kwenye mitandao.
Okay. So mzee niambie, kijana wako alikuwa kwa Marioo na wakapitia changamoto moja mbili tatu. Yeye Marioo pamoja na Jaivah. Hawa watu unawajua ya?
Mimi namfahamu zaidi ni Marioo kwa sababu ni mwanangu na mwelewa muda mrefu tangu alivyoanza na mwanangu Chino.
wakiwa pamoja. Marioo namfahamu vizuri sana.
Wakati yale yametokea ulipata nafasi ya kuwaita wote wawili?
Kwa sababu unajua ule sasa hivi kuna kwa kama mwemko. Sasa mwemko unapotokea na mtu ametamka maneno na yule sijasikia neno lake hata moja, na anaongea mtu mwingine tu tofauti na wale ambao wenye mahusiano. Kwa hiyo huwezi kulichukulia kwanza jinsi tit for tat. Mimi nilishapanga mwenyewe kwamba ni lini nitatafuta muda, nitamtafuta Marioo, nitatafuta muda ili nijaribu kumuuliza, kwa sababu Marioo mimi ni mtoto wangu. Unaona? Na mimi tangu maisha sijaona wao wakigombana. Ndo mara yangu ya kwanza kuona.
Chino na Marioo.
Sasa kwa hicho kitu kama hicho kidogo kinanipa
Lakini ushamaliza sasa.
yeah, kama hata sawa hata hapo kimaliza. Mimi mzazi sijamaliza, natakiwa mimi naye nijue.
Ah, okay.
Kama mzazi nataka nijue.
Hiyo nimeipenda.
Nijue kisa zaidi ni kipi. Kama wao walikuwa, kwa sababu Chino alishawahi kumonitor kazi za nani za Marioo wakati kulikuwa na tatizo ya meneja wao mmoja hivi kabla hajakuwa na haba. Kwa hiyo vitu kama hivi sina kitu kama hicho nakumbuka, kwa sababu mimi sio mfuatiliaji, sifuatiliani sana vitu kama hivi.
The Fighter. Hauwajui majina.
Kwa hiyo Chino alikuwa anafanya kazi za Marioo, kuna moniti vitu vingine kuhusu mpangilio wa kwenda ukumbi muziki. Chino alikuwa ndo kazi yake kwa mwenzio. Sasa nikashangaa hapo baada ya maneno yale yameniumiza iso kwamba kwa sababu afya yangu ilikuwa sio rafiki, kama nilikuwa naumwa, kwa hiyo sikuwa na uwezo zaidi wa kuweza kufuatilia kwa kipindi hicho, ila najua Mwenyezi Mungu yupo, na kwa sababu swala hili ni lote familia yangu, kwa sababu mimi nimetoka Morogoro, huyu Marioo yuko Rufiji, bonde la Ulanga na Rufiji ni bonde moja, unaona. Kwa hiyo wale ni yani ni ndugu. Kwa hiyo yani mpaka kufikia swala kama hili, pamoja imeisha sawa, lakini bado mimi nina hamu yangu kama mzazi ya kupata nafasi yangu.
Ya kuzungumza nao. Amewahi kufika hapa wakati mmehamia hapa Marioo?
Bado Marioo sina uhakika Marioo haikufika, kwa sababu mimi unajua mara nyingi mimi niko nyumbani shughuli za kilimo na nini, kwa hiyo kwa mara chache sana wewe kufika nyumbani, kwa maana unaweza kuhusisha hata na mimi kwamba mimi tuko mbali na mimi, hapana. Mimi mke wangu sisi tunaishi kama vile watu tumekuwa wasomi vile. Tunajitambua, yani tuseme tunajitambua. So mke wangu anaweza kukaa hapa hata miezi miwili, mimi nikakaa hata kwa miezi miwili.
Okay.
Hauwezi kusikia kuna neno lolote tunarushiana baina yeye na mimi. Isipokuwa ni vitu vya kifamilia tu tunaweza, lakini sio bwana wewe sijui una mke mwingine au wewe una mume mwingine. Hicho kitu kwetu sisi hakituingili, lakini kwa sababu tushafikia umri sasa hivi hatuhitaji vitu vingine vya aina yote zidi ya maisha ya sisi kumwangalia mtoto wetu, tunamhandle vipi au tunamsaidiaje kwa namna moja nyingine. Si unajua afya yangu mimi haijafikia kwamba nimezeeka sana.
Ah, yeah.
Bado na uwezo wa kufanya shughuli zingine za kumsupport mwanangu.
Okay.
Bado na uwezo wa kufanya shughuli zingine za kumfanya mwanangu ajisikie kwamba niko na wazazi wangu bado wako hai.
Yeah. Yeah. So mama, Marioo uliwahi kukutana naye baada ya maneno yale waligombana nchini?
Hapana, sijawahi.
Haujawahi. Na wakati umeyasikia hayo maneno, kwa jinsi unavyojua watoto zako walivyokuwa wanaishi, uliona ni kweli kuna uwezekano mpishano ukawa namna hiyo?
Kwa kweli sijui nisemeje. Nafikiri niliwahi kukaa nao, yani kabla hata kujua kwamba kutakuja kutokea nini hapo mbele.
Ulikaa na nani?
Tulikuwa mimi, Chino na Marioo. Kabla ya Chino kuhamia hapa, kuna nyumba fulani ambayo alikuwa anakaa mwanzoni kabisa. Kwa hiyo Marioo aliposikia mimi nimekuja, alikuja mpaka hapo nyumbani, nikakaa nao wote kwa pamoja. Niliwaomba nikaambia, wanangu, nawaombeni, nyinyi ni vijana na mnatafuta na mmefikia hatua nzuri sasa hivi, na mwenzio sasa hivi ameanza kujiingiza kwenye tasnia ya kuimba, pamoja na kwamba mlikuwa wote kipindi hicho wakati yeye yuko kama densa. Nikamwambia ninachowaomba, kwa sababu katika maisha nyinyi mmetoka mbali na mpaka mmefikia hatua hii ambayo mlikuwa mmefikia sasa. Unaona, kwa hiyo nawaomba watu wakishaona kwamba nyinyi mnashirikiana, mnafanya nini, wanaweza wakawagombanisha, wanaweza wakazungumzia vyovyote vile. Ninachowaomba, msipende kusikiliza maneno ya watu, muwe kitu kimoja.
Na Marioo alisemaje kwamba Chino anaingia kwenye muziki?
Alisema Marioo alifurahi, alikuwa amefurahi kwa kusema ukweli, kwa kuona kwamba mwenzie yuko katika mazingira mazuri. Nikamwambia na mimi nafurahi, haya yote ni kutokana na wewe mpaka huyu mwenzio amefikia hapo alipo. Naona. Kwa hiyo niliwasihi kwamba Wawe pamoja. Sasa unajua katika maisha kuna mambo mengi. Huwezi jua. Mimi mwenyewe sijui kwamba kuna nini kilikuwa kimetokea mpaka kufikia hatua hiyo ambayo ilikuwa imefikia.
Lakini ulijaribu kumtafuta Marioo labda baada ya hayo yote kutokea?
Kwa bahati mbaya sana alinipa namba za simu.
Chino alikupa Marioo.
Yeye Marioo alinipa namba za simu kipindi ambacho Chino alipokuwa amepatiwa na matatizo. Wakati huo tulipokuwa tumetoka na hao vijana hospitali ya Muhimbili, walikuwa sehemu fulani apartment. Kwa hiyo Marioo alikuja kuwaona wale vijana. Kwa hiyo alipokuja ndo alinipatia namba zake za simu na yeye alichukua za kwangu. Mimi bahati mbaya simu ambayo niliyokuwa na namba za Marioo ilikuja baadaye, ilikuja kuharibika ile simu. Kwa hivyo kuja kuharibika, nilivyokuja kurenew sikuweza kupata tena namba za Marioo.
Hukuomba hata kwa Chino?
Sikuweza kuomba kwa sababu hawa watu walikuwa kila mmoja na hasira zake. Umenielewa? Kwa hiyo hata kama ningemwambia kwamba bwana naomba namba, sijui unanielewa?
Angeona unakaa upande wake.
Ehe. Ila nilimwambia kitu kimoja Chino, kwamba Chino, sijakufundisha kulipiza nini kisasi hata kama mtu amekuuzi.
Kisa. Sawa sawa.
Umenielewa eh? Ninaomba mkae muongee na mmalize. Mimi nilimwambia Chino, miamalize. Sihitaji, kwa sababu mnavyozidi kuendelea kuvutana ndivyo mnavyozidi kuwapa faida watu kwenye mitandao.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo hicho kitu mimi nisinge kipenda kiendelee. Mkae muongee miamalize. Na yeye alinisikiliza akaniambia sawa mama, nimekusikia.
Ndio hivi tunavyo.
Ehe, na ndio hivi mnavyoona. Na nilimwambia hata kama ukiitwa tena kwenye media, sitaki muongelee tena mambo haya.
Alinikatalia pia mimi kuongea.
Ehe, sitaki tena muongelee. Na baba naye alimsisitiza, sitaki muongelee tena haya mambo. Wewe zungumzia mambo ya kazi, endelea na mambo ya kazi, haya mambo mengine achana nayo.
Okay.
Ehe, japo sikuchukua hatua ya kumuita Marioo na kuongea naye, lakini nilifanya hivyo. Lakini kama alivyosema baba, kwa kuwa sasa hivi wameshamaliza, tutatafuta muda. Sisi kama wazazi tutamuita tena Marioo, kama ikiwezekana atakwenda nyumbani kwake pamoja na Chino, tutaenda tutaongea, tutayamaliza kama familia. Ehe.
Yamemalizika kimtandaoni lakini familia bado inahitaji kuyamaliza zaidi.
Ehe, tunahitaji tuyamalize zaidi ili tuweze kuwaunganisha zaidi wawe kitu kimoja, kwa sababu hawa watu wametoka mbali mpaka wamefikia hatua hii.
Nzuri sana.
Nisingependa nione kuna tofauti zozote.
Okay. Chochote ambacho mzee ungependa kushare na mashabiki wa kijana wako lakini pia vijana ambao wanajitafuta pia.
Kwanza nilitaka niongezee hapa kwenye eneo hilo ambalo lioachia mama kuhusu Marioo. Marioo wala asijisikie yuko tofauti na sisi wazazi wa Chino. Sisi tuko pamoja sana. Yaani sio siri, sisi Marioo tumemchukua kwenye familia yetu halisi. Mpaka kuna baadhi ya mipango tulipanga naye, sasa huwezi kujua kwamba nini kinachoendelea. Kwa hiyo pamoja na wao wamemaliza, lakini sisi bado tuna muhimu mkubwa sana wa kuonana naye. Kama naona kuna nafasi kupitia nafasi hii leo kwenye sauti hiyo, basi sisi tunamhitaji kwa njia yoyote, atupangie tu siku ambayo anaona kwamba tuna sababu ya kuweza kuonana naye, kama anatuona tuna msingi kama wazazi, akitupa heshima yetu kama wazazi, tunaomba, tunahitaji tuonane naye.
Mimi nakuruhusu ongea naye pale, Marioo anakusikiliza sasa hivi. Ongea naye sasa kumwomba huo mwaliko.
Marioo, wewe ni mwanangu nilikupenda sana. Kuna siku moja kuna maelezo nilisikia baina ya Chino na mwanamuziki mwingine no, sio JAIVAH.
Jai.
Kuna mwanamuziki nadhani wa Diamonds. Kulikuwa na kidogo kilikuwa kilitaka kutokea kitu fulani kipindi fulani wakati Chino ndo anaanza. Naona kwa hiyo nilijaribu kuona, alijaribu kuhojiwa Marioo. Alieleza kitu ambacho nilikipenda sana. Si nilitegemea pengine yeye angekuwa sio mwepesi wa kueleza vitendo kama vile. Alisema kama ni swala la Chino, mwachie Chino, wewe nani, wewe endelea na shughuli zako. Kwa sababu nyinyi wote shughuli zenu zinafanana.
Isipokuwa kwamba wewe huyu ni mdogo, wewe ni mkubwa. Kwa hiyo mdogo akihitaji kuheshimu mkubwa, basi wewe mkubwa naye ujione kama unajiheshimu. Na mtoto kama unaona unahitaji kumheshimu mkubwa, unatakiwa kumheshimu. Lakini isionekane kwamba mwingine awe na haki zaidi, mwingine sio kwa na haki. Mimi nimeipenda sana ile neno aliniambia Marioo, ndio kwa maana mpaka kesho kutwa, na ndio kwa maana nimwambia siku moja tulikaa na Marioo, nikamwambia Marioo mwanangu, uliongea siku ile kwenye nilikuona kwenye media uliongea, ulinifurahisha sana. Sasa na haya yanayotokea sasa hivi, afu nikiyatafakari na yale yananipa vipicha nyingine tofauti, kwa nina sababu kubwa sana ya kumuona Marioo. Na anatakiwa yani ajue kwamba mimi ni mzazi wake, wala sihofu na kitu chochote.
Okay.
Sitamfanya chochote na sina mawazo yoyote. Mimi namchukulia mwanangu kwa sababu yule ni mdengereko, sisi ni Wapogolo, sisi ni ndugu kabisa.
Okay.
Unaona, kwa sababu Rufiji na Ulanga bonde hilo hilo. Kwa hiyo tunaheshimiana sana na wengi sana bado wako kule Ifakara.
So una
Kwa hiyo namuhitaji Marioo na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akitujalia yeye, nipe fursa tuweze kuongea na yeye katika kifamilia zaidi.
Namaliza. Okay. Unamshauri nini kijana ambaye yuko kwenye utafutaji kama kijana wako Chino Kidd sasa hivi?
Mimi namshauri azidi kupambana. Azidi kupambana kwa sababu yeye anavyozidi kupambana ndio afya yetu sisi na familia yake. Ajue kuna watu wengi wanamhitaji. Kupambana kwake kuna wapa faida watu wengine. Kitendo cha kufanya kazi nyingine au kufungua biashara, kufungua nini, na sasa hivi yuko kama unavyomuona kwenye shughuli zake, kuna watu wanapata maslahi kupitia kwake vile vile. Na yeye anapata maslahi kupitia kwa wale. Sio wale tu wapate maslahi kwa Chino, no. Chino naye anapata maslahi kupitia kwa wale. Kwa hiyo hao watu wanategemeana.
Wanategemea. Sasa.
Kwa hiyo namtakia azidi kupambana na sisi wengine tung'ae. Unajua hata katika familia yetu tulikuwa kidogo hatusikiki, sasa hivi sisi tunasikika. Kijua kina mtambo, mtambo kweli. Mtambo yani sehemu zote ukifika Shinyanga utasikia mtambo.
Baba Isaya
Tikia mtambo utashinyanga, Ifakara utashinyanga, Ifakara utikia kina mtambo. Kwa hiyo amelipaza jina kina mtambo.
ametuheshimisha.
Ametuheshimisha nchi yote. Kwa kifupi,
Mashallah. Chino umetuheshimisha bana.
Mungu amjalie sana mwanangu.
Amen, amen.
Asante sana.
Mama, chochote ambacho unaweza kuwashauri vijana hasa sasa wanamuziki unaishi nao sana. Kuna vijana wengi hapa.
Kwa kweli mimi ninachowaeleza ni kwamba wawe wavumilivu. Na katika uvumilivu, katika utafutaji, kikubwa kinachotakiwa nidhamu, kumwamini Mungu, wanaweza wakafanikiwa safari zao na kujituma zaidi.
Sasa. Bana mama, mimi na baba ni washukuru kwa kunipa muda wenu. Nimependa mazingira mazuri na haionekani kama nyumba ya wauni kwa sababu vijana wanaishi, lakini kuna wazazi pia, so kuna misingi inafuata. Bana, mimi nimeenjoy sana. Behind the camera ni KB, mimi naitwa Sarafina Jerry, nilikuwa na mama Chino pamoja na baba Chino. And this is how we do. Mtash Motors pamoja na Webline Computers. Bye bye.